Praise be to Yahweh, Bahashem, Yahawashi, Bahashem, Rakakodash, double honor to the elder and apostle of Great Millstone. Peace, blessing, salutation to the actor move who pushing this truth to the four winds of heaven. Double honor to the elder and apostle of Great Millstone who do well. So today I am here on the street prophesying the downfall of Ham. So leo tunaenda kuongelea utumwa kwenye Biblia, jambo zito ambalo liliwatokea wana wa Israeli, na nitaenda kukuonyesha kwamba wana wa Israeli walikuwa ni weusi. Yani ona, and the Lord shall bring thee into Egypt again with ship. Mungu atakupeleka Egypt tena na merikebu. Egypt inamaanisha nyumba ya utumwa, nyumba ya utumwa. Hii ni Exodus 22, Kutoka 22. I am the Lord thy God which hath brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Kwamba mimi ni Mungu wako nimekutoa Misri katika nyumba ya utumwa. Turudi Kumbukumbu la Torati 28, kwamba Kumbukumbu la Torati 28:68 nitasoma kwa Kiingereza. And the Lord will bring thee into Egypt again with ships, by the way whereof I spake unto thee, thou shalt see it no more. Again, and you shall be sold unto your enemy for bondmen and bondwomen, and no man shall buy you. Hii inaongelea utumwa tuliopelekwa sisi na babu zetu. Hii inakuonyesha kwamba watu weusi, hiki kitabu Biblia iliandikwa kwa ajili yao, iliandikwa kwa ajili yao. Hii ni Danieli 7:9. And I beheld till the throne was cast down, the Ancient of Days did sit, whose garment was white as snow, and the hair of his head like a pure wool. Kwa hiyo Danieli alionyeshwa Mungu akiwa amekaa katika kiti cha enzi akiwa na nywele na manyoya kama ya kwangu, kwamba nywele zake zilikuwa zinafanana na sufu. His throne was like in the fire flame, and his wheel like a burning fire. Hii ni Ufunuo 1:14. His head, his hair were white like wool, as white as snow. His eye were like a flame of fire. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea miguu yake. Kule tumeona ilikuwa ni kichwa. Tumesema kwamba na nywele zake ni kama sufi safi. Nywele kama sufi, sio kama zile za wenzetu wazungu kwamba zimeteremka mpaka huku kama nyuzi. Nywele kama sufi ni kama za kwangu, lakini za kwake zilikuwa ni nyeusi, nyeupe. Miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa. Shaba ikisuguliwa inakuwa nyeusi, yani inakuwa ni kwamba Yesu na Mungu ni weusi kuzidi mimi. Na malaika nao pia.
Unawekea juu.
Twende kwa Ezekieli tukaone. Ezekieli 1. Ezekieli 1:13. And for the likeness of the living creatures, wale malaika. Their appearance was like a burning coal of fire. Wao walikuwa wana muonekano wao ni kama makaa ya mawe. Makaa, na unavyojua makaa ya mawe, makaa ya mawe ni meusi sana. And like the appearance of lamp, it went up and down among the living creature, and the fire was bright, and out of the fire went forth lightning. So hii video anakuambia Mungu, Yesu na malaika wote ni weusi kama mimi, na wana wa Israeli pia.
Hii ni Ufunuo 2:9. I know that you walk in tribulation and poverty, but thou art the rich, and I know the blasphemy of them which say they are Jew. Kwa hiyo Ufunuo 2:9 anakuambia anawajua wale wanaojiita Wayahudi. Ni wakina nani wanajiita Wayahudi sasa hivi? Anakuambia na kumbe ni sinagogi ya shetani. Kwa hiyo wale pale walioko pale pale kwenye nchi ya Israeli wanajiita Wayahudi, sio wenyewe. Wayahudi ni sisi, nimekusomea, tulienda utumwani. Yesu, malaika na Mungu wote wanafanana kama sisi. Sisi ndo wana wa Israeli. Of course sio watu weusi wote ni wana wa Israeli. Kuna wengine ni watoto wa Hamu kama Misri, Wakushi, Libya, Sudani, Wakanani, watu wa South Africa, Watusi, Wamasai. Lakini sisi Wabantu wengi miongoni mwa Wabantu ni wana wa Israeli, na ndio sisi tulioenda utumwani. Hawa wengine kwa mfano Watusi walikuwa wanatukamata wakishirikiana na wazungu kutupeleka utumwani. Kwa hiyo sisi ndio wana wa Israeli ambapo kitabu kimetuongelea. Kwa hiyo ni muda wa kuirudia Biblia kabla uangamifu haujaja. Maana Yesu anakwambia atakapokuja wale Israeli waliokataa kulipokea hili neno wote wataangamia. Twende kwenye Zekaria tukaone hiyo. Zekaria 13 tuanzie pale 7, tuanzie 8. And it shall come to pass that in the Lord, says the Lord, two parts therein shall be cut off and die in that land, as shall come to pass that in all the land. Kama nakwambia itakuja kupita kwamba katika ardhi zote wana wa Israeli watasambazwa kupitia utumwa. Two thirds therein shall be cut off and die, kwamba mbili ya tatu watakufa. Mbili ya tatu ya Israeli, wana wa Israeli wapo wangapi sasa hivi? Wapo wengi, watu weusi wapo wengi sana, maniga wapo wengi sana. Kwa hiyo mbili ya tatu watakufa ambao watalikataa hili neno. But the third shall be left them. Third part ndio wataokolewa. Wataokolewa na nini? Wataokolewa na kitu kinachoitwa chariot. Unavyoona ile UFOs, Pentagon wanaripoti sijui UFO, tumeona alien. Wale sio alien, wale ni malaika. Tunaita chariot au pepo ya kisulisuli. Hawa moja ya tatu wataokolewa kama vile Elia alivyochukuliwa na ile pepo ya kisulisuli, ndio watachukuliwa hivyo, huo ndio utakuwa unyakuo. Na Yesu pia naye alichukuliwa. Hii pepo za kisulisuli wakati mwingine tunaziita mawingu. Mawingu, pepo za kisulisuli, chariot, ndio utakuwa wokovu wetu. Kwa hiyo sisi tunapokuja hapa barabarani kuhubiri, na Yesu ndo alitupa agizo twende njia panda, tukawaalike kuja kwenye harusi wana wa Israeli kabla ya siku ya uharibifu haijaja, kabla ya malango ya neema hayajafungwa. Kwa hiyo usituone kama sisi hapa tuko ni wajinga tunapoteza muda.